Shehe Bonaya amechaguliwa kwa mara nyingine kama mwenyekiti wa kamati ya kutatua mizozo ya wakulima DRC katika shamba la unyunyizi la Hola. Kamati hiyo ambayo mwenyekiti mkuu ni naibu kamishna itashughulikia maslahi ya wakulima katika shamba hilo. Bonaya akizungumza baada ya ushindi amewarai wakulima kurejea mashambani huku akiwahimiza wazee kuwapa vijana fursa ya kulima.
Leo mmekuja mko watu wengi, wakulima kumbe ni wengi, lakini hebu turudi mashambani, kwa sababu mashamba tunaacha rasilimali, watu wanakuja wanakodisha manyumba, wanakaa hostel kwa sababu walime. Kwa nini sisi kama wakulima tuko hapa na hatulimi? Wale wazee wenye wako na ni wakulima wahakikishe katika ile familia amechagua mtu mmoja aweze kushikilia shamba, yani anaitwa next of kin. Iwapo wewe utakuwa unataka kubadilisha shamba, inaanzia kule kwa area yako, kuna chief na hiyo form chief area ni lazima ajue ni nani anabadilishiwa huyo mtu, kwa sababu kuna wakulima wengi wa hapa Tana River ama Wahola wanauza mashamba 300,000, 400,000 kwa watu wengine, ili hali hizi shamba ni za kusaidia wewe ama mtoto wako ama familia yako. Process ya ubadilishaji wa mashamba sasa, mwenye ataongoza hiyo process ni DCC mwenyewe, tukiandamana na gani na hii timu yenye umechagua.
Naibu Kamishna Tana River Andrew Mutua na meneja wa NIA mjini Hola James Apariet ametilia mkazo wa wakulima kutumia rasilimali hiyo muhimu kikamilifu ili kufungua nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Mutua amedokeza kuwa laiti ekari 5,000 zingelimwa shambani humo, vijana wangenufaika.
Sisi eneo hili letu ambao ni gazetted Tana Irrigation Scheme ni area vile tunajua ya ekari 12,630. Now, out of hiyo acreage kubwa, naamini the irrigatable area, ile capacity ya maji ambayo tuko nayo ni kama tuko na capacity ya ni 5000, ya kwamba ile uwezo ya kuweka kufuruta maji kutoka kwa mto ienee kwa mashamba ni capacity ya 5000. Lakini saa hizi hata ile area ambayo pia tunalima ile iko under active farming saa hii naamini hata haijafika hiyo 5000. Kilimo cha ekari 5,000 kinatosha kupatia vijana wetu kazi hapa, wale hawana kazi hapa Tana River, ya kwamba hiyo ekari 5 iwe under active farming. Hakuna kijana yetu ataenda kutembea mahali ingine akitafuta kibarua. Utakuta hiyo mashamba inaweza toa kibarua ya wale vijana wetu.
Mashamba mingi yako hapa, maji tumepata yako mingi hapa inalala tu, lakini wewe mwenyewe uko ndani pale. Na sisi wazazi, naomba kwa heshima kubwa sana, patiana hiyo shamba kwa kijana, ule msichana, ule kijana ama yule mvulana, patie shamba ili akaweze kulima, ili aweze naye kulisha wale wengine. So usikatalie, unasema shamba yangu, shamba yangu, usikatalie, ni yako pia, yes, lakini patia yeye, bado angali yako na nini na nguvu.
Dennis Maithia, KYTV, katika afisi za NIA mjini Hola, kaunti ya Tana River.